Amina. Basi sasa naomba kwa utaratibu mzuri tupate chombo ambacho kinaweza kubeba hizo sadaka. Baada ya hapo tutakwenda kuwapatia kila mmoja na sadaka ambayo inalingana na sadaka ambayo tumeikusanya siku hii ya leo. Itakuwa ni vizuri zaidi. Tutaiweka kwa pamoja. Makedonia, Efeso na pale Yudea. Kwa hiyo sasa ninakukaribisha mwanakanisa mwenzangu ili uweze kuleta kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya wazazi wetu hawa. Karibuni sasa ili tuweze kutoa hiyo sadaka ya kutegemeza. Karibuni, simama hapo ulipo, njoo hapa mbele uweze kutoa sadaka yako na Mungu atakubariki tu. Kama umebeba unga, umebeba hela, chochote kile ulicho nacho, wewe toa. Hata 200 ukiwa nayo wewe toa, Mungu atakwenda kuizidisha hiyo. Nitegemea kuona watu wakichangamkia fursa hii. Changamkia fursa kama hii. Amen.
Bwana asifiwe. Rehema, hapa nisomee Kumbukumbu 26:12. Kumbukumbu 26 mstari wa 12.
Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote na maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi, Mlawi, Mlawi
Wa kwanza ni nani? Tuseme Mlawi. Mlawi ni kabila ukoo wa kikuhani. Ile ni kundi la kwanza ambalo zaka zinawahusu. Ehe.
na mgeni
Wa pili ni nani? Mgeni pia ana sehemu katika zaka.
na yatima
Watatu ni nani? Yatima ana
na mjane.
na mwingine ni nani? Ni mjane ana zaka, au wazee wale ambao umri wao umeenda miaka 60 kwenda juu. Amen. Kwa hiyo fungu la kumi zaka Mungu aliliagiza pia, alikuwa anaona mbali wahitaji wakiwepo wajane na wazee kanisa. Kwa hiyo niwashukuru ninyi ambaye ametoa fungu la kumi leo, nimepata 15,000 na hizi namba mzee wa kanisa sasa atanunua vitu ili viende wale. Samueli yupo na mwenzake. Fungu la kumi ndugu zangu sio la Mlawi peke yake. Samueli yupo eh? Mleteni hapa na yapate kiti yako. Kwa hiyo mzee wa kanisa namba mzee wa kanisa kwenye ofisi ya kikuhani fungu la kumi pia linagusa maisha ya hawa watu. Kwa hiyo shilingi 15,000 ambayo tumepata leo kanisa tumepata tununue vitu vya makanisa. Au unaigawa kulingana na idadi sasa. Ukijumlisha na zile zingine, kila mmoja kuhakikisha kwamba inamfikia. Kwa hiyo ndugu zangu, unapoleta fungu la kumi Jumapili ya kwanza ya mwezi, anasema katika sehemu ya mafungu ya kumi mnayoyatoa, sehemu inakwenda pia kugusa maisha ya watu. Ukishindwa kufanya hivyo, tunakuwa tunakula maisha yetu sisi wenyewe. Alafu Mungu anazungumzia mambo magumu sana kuhusu hawa ambao hasa wale ambao wamekuwa na waume. Sisi tulio hai tusipowajali wakamlilia Mungu kwa ajili ya kufiwa na waume zao, matokeo yanakuwa ni mabaya sana kwa sisi ambao tuko hai na hatujafiwa na waume.
Kwa hiyo mnapoleta fungu la kumi kwa kanisa, sio sidhani kama na makanisa yote, lakini kwa kanisa la mahali hapa kuna saa kunagusa maisha ya hawa watu angalau kwa kidogo, na wenyewe wanashiriki, kwa sababu kibiblia kama alivyotusomea, ndio maana nasema sio maandiko wanahusika. Kuhani wa mahali panapokea fungu la kumi, watu kama hawa wakilala na njaa, na nyinyi mnataka fungu la kumi kubwa, itakuwa na hatia. Nyinyi mnanipatia chakula pale leo, kile ambacho kilikuwa ni mimi na mke wangu, na mimi nimekitoa sadaka kwa Bwana kwa ajili ya kutegemeza watumishi wa Mungu mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Asante sana.
Amina. Basi nafikiri tumeshatoa sadaka hizi kwa wazazi wetu, pia kijana wetu Samueli yupo na kaka yake huyu. Amina.